Mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Bukoba mkoani Kagera ikiambatana na upepo mkali yasababisha mafuriko katika mji huo na kuathiri makazi ya wananchi. Rais Vladimir Putin wa Urusi ajitokeza kwa mara ya kwanza na kuwalaumu wapiganaji wa kundi binafsi la Urusi kwa uasi dhidi ya majeshi ya serikali yanayopambana na Ukraine. Na katika michezo, makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ahimiza tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza.
Nam, asante sana popote pale ulipo kuendelea kufuatia matangazo ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo, niko hapa na Tito Makombe anayetuletea habari hizi kwa lugha ya alama. Yako mengi ambayo tumekutayarisha, hivyo karibu tuambatane mwanzo mpaka mwisho. Watu watatu wakazi wa mtaa wa Omukugusha katika kata ya Bilele manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba baada ya kudhuriwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ambayo imesababisha mafuriko na uharibifu wa miundombinu, mali na vitu mbalimbali.
Akiongea na waandishi wa habari, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera amesema kuwa mvua kubwa iliyonyesha imesababisha uharibifu wa vitu mbalimbali na mali za wananchi katika mitaa ya Nyamkazi, Nyakanyasi, Matopeni na Umkigusha iliyo kando kando ya mto Kanoni.
Lakini kuna baadhi ya watu watatu ambao tumewapeleka hospitali ya government kwa ajili ya matibabu zaidi, ambao mmojawapo alikuwa na mtoto wa umri wa mwezi mmoja, lakini wote tumewaokoa wakiwa salama.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Bilele amesema kuwa anaiomba serikali kuwahurumia wananchi wa manispaa ya Bukoba kujengewa kingo za mto Kanoni kama anavyosikika.
Ya kuiomba serikali, tulishaahidiwa kwamba tutajengewa kingo za mto huu, mto Kanoni, ambao umekuwa unaleta maafa mara kwa mara katika kata hii ya Bilele na kata ya Bakoba.
Nao baadhi ya waathirika wamesema kuwa wanaiomba serikali msaada wa hali na mali, kwani mali zao zote zimeharibiwa sambamba na makazi yao kwa sasa.
Sasa leo hii haya majanga mpaka saa hizi huyu kingo haijawahi kutengenezwa mpaka muda huu, ndo tumepona ndani ya miaka 5, tumepona ndani ya miaka 5 ya Samia Suluhu Hassan. Leo hii tumeweza kupata majanga. Kingo Kanoni itengenezwa lini ili tuweze kukaa vizuri ndani ya mazingira ya kwetu Bukoba?
Tumelala leo mida kama saa 11:30 hivi, mama huyo anatugongea, jamani tokeni, mafuriko mafuriko. Tunakuja kutoka, tunaangalia ndani, vyumba vyote vimejaa maji, maji vimejaa, vitanda vyote vimejaa maji. Basi tukaona na sisi tutoke nje, tukakaa hapo sebuleni, tukawa tumejitundika juu ya nanilii meza.
Kutoka manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joachim, Channel 10.
Asante Joakim kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha mazao ya bahari yanatumika kutengeneza ajira kwa Watanzania hususani vijana, lakini pia kuendelea kutangaza fursa na vivutio mbalimbali vilivyopo kwenye ukanda wa bahari kwa ajili ya kuvutia uwekezaji.
Mheshimiwa Rais Samia ameyasema hayo kwenye tamasha la vyakula vya baharini lililofanyika kisiwani Unguja kwenye ufukwe wa Kendwa Rocks, ambapo amemtaka Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega kuhakikisha anatumia mazao ya bahari ukiwemo uvuvi unaofanywa kwenye vikundi katika kutengeneza ajira kwa Watanzania, kwani mahitaji ya soko ni makubwa kuliko kinachozalishwa hivi sasa.
Mashamba yaongezwe, vijana hawana ajira, hii ndio ajira. Soko ni kubwa huko nje, mazao yanatakiwa. Kwa hiyo mweke nguvu sana kwenye haya.
Ndio mama, kilo moja ya
Na mimi huyu nitamtumbua kwa sababu hiyo.
kama kilo moja ya kaa inafika mpaka 30,000, 25,000 kilo moja, na kaa wetu hapa anaweza kafika hata kilo 2 kaa moja, na soko la ndani la hoteli yanafika hata 30,000 wanataka kaa kupitia kwenye mashamba yetu, lakini mashamba ni kidogo sana.
Unaona?
Katika tamasha hilo, Mheshimiwa Rais alivikabidhi vikundi mbalimbali vya uvuvi boti za uvuvi zilizotolewa kama mkopo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na benki ya CRDB.
Boti hii ikawe silaha yenu ya kufanyia kazi, izalishe. Tunategemea boti ya pili mtanunua wenyewe, msitegemee tena serikali ikupeni. Na huko nyuma zilishatoka boti namna hii, Zikakimbia, hatujui ziko wapi. Kikundi kikavurugika, watu wakagombana, boti zikauzwa.
Hata hivyo, nimemsikia mama kaongea kwamba tunakabidhiwa boti hizi kwa ajili ya kukuzisha kesi zetu za kiuchumi na sio kuingiza ugomvi katika jamii kupitia vikundi vyetu, kwa sababu sio jambo jema kabisa. Kwa hiyo mama, tumekusikia na saa zako na tumezipokea, tutazifanyia kazi.
Kwa hiyo kunayo mengi ambayo tunafanya, kikubwa ni kuonyesha utayari wa benki katika kushirikiana na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika azma yake ya kuleta maendeleo.
Akiwa katika banda la NMB, Mheshimiwa Rais Samia ameipongeza benki hiyo kwa jitihada wanazofanya kuinua uchumi wa wananchi wa visiwa vya Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya masuala ya kifedha kwa wakulima wa mwani, wakulima wa chumvi pamoja na wavuvi. Mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.
Asante Faraja Kihongole kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili mkoani Arusha kwa ajili ya kuhudhuria maadhimisho ya kilele cha siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani ambayo kitaifa inafanyika jijini Arusha, ambapo baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro amezungumza na wananchi katika eneo la Tengeru.
Akiwa njiani kuelekea jijini Arusha, Mheshimiwa Rais amehutubia mamia ya wananchi wa wilaya ya Arumeru na kusema kuwa serikali yake ina mipango madhubuti ya kuwatumikia wananchi na bado wanahangaika kuifungua nchi kwa kuwakaribisha sekta binafsi kufanya nao kazi. Yote hii ikiwa ni kwa lengo maksus la kuboresha maisha ya Watanzania.
Na yote hii ni kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia ni kwa ajili ya kukusanya fedha zaidi, kutoa huduma zaidi. Niwaambie tu serikali yenu bado iko makini, tuko soba na tunajipanga vyema kuwatumikia wananchi.
Mheshimiwa Rais pia akawahakikishia vijana wakiwemo wa machinga, bodaboda na wanafunzi wa vyuo namna ambavyo serikali yake imeendelea kuwajali ili kuwajengea mazingira bora ya uzalishaji mali na kujenga ustawi wa maisha yao na kujijengea uchumi wenye hadhi imara kwao na familia zao.
Ahadi ya soko bado hatujaitimiza, si ndio? Sasa niwaambie ahadi iko pale pale, tunatafuta fedha tuje turekebishe soko. Na nataka nizungumze na vijana wa vyuo. Nadhani mmeisikia bajeti mwaka huu. Mmeisikia bajeti mwaka huu, tumejitahidi kupunguza gharama hasa wanaoingia vyuo vya kati, si ndio? Kwa hiyo tutahakikisha, tumesema tuna build a better tomorrow kwa ajili ya vijana, si ndio? Kwa hiyo wale mlioko kwenye sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, biashara, wote tunajipanga vizuri kutoa huduma kwenu. Tunataka kuona vijana wa Kitanzania wakiwa wako bize na kuzalisha mali na kujenga ustawi wa maisha yao na kujijengea uchumi wenye hadhi, uchumi imara kwa wenyewe na familia zao.
Awali, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akimkaribisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alimshukuru kwa kuendelea kuleta maendeleo katika mkoa huo.
Tumepata madarasa mengi katika shule zetu za msingi, za sekondari na mpaka vyuo. Mheshimiwa Rais, Mungu akusimamie sana. Tunakukaribisha sana Arusha, na wana Arusha tusisahau kesho uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Mheshimiwa Rais atakuwepo kwenye kilele cha siku ya kupambana na madawa ya kulevya duniani. Karibuni sana ili tuweze kumlaki rais wetu kama utamaduni wetu ulivyo.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inatambua kasi ya maendeleo Ni upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi unaotegemea kuwepo kwa mipango imara na endelevu ya kuimarisha mifumo na utumishi wa umma.
Mheshimiwa Rais Mwinyi ameeleza hayo katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya utumishi wa umma Zanzibar iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, na kubainisha kuwa mafanikio hayo yanategemea uwepo wa watumishi wazalendo, waadilifu, waaminifu na wachapakazi wenye kuzingatia sheria na maadili ya kazi zao. Aidha, Mheshimiwa Dr. Mwinyi ambaye katika maadhimisho hayo alizindua mifumo mitatu ikiwemo mfumo wa rasilimali watu, masijala na Zanzi Ajira, amesema serikali imekuwa ikichukua jitihada maalum za kuimarisha maslahi ya watumishi wa umma kila hali ya uchumi inaporuhusu, ikiwemo kupandisha mishahara kwa watumishi na kwa kuzingatia miundo ya utumishi.
Serikali inatambua kwamba kasi ya maendeleo yetu pamoja na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi unategemea uwepo wa mipango imara na endelevu ya kuimarisha mifumo ya utumishi wa umma. Mafanikio yanategemea uwepo wa watumishi wazalendo, watiifu, waaminifu na wachapakazi wenye kuzingatia sheria na maadili ya kazi zao. Aidha, lazima kuwe na mikakati imara ya kuimarisha uwajibikaji, kupambana na rushwa, uhujumu wa uchumi na ubadhirifu wa mali ya umma.
Awali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar, Haruni Ali Suleiman alisema viongozi na watumishi wengine wana wajibu wa kuwajibika kumsaidia Rais wa Zanzibar ili kufikia malengo kwa watumishi wa Zanzibar.
Serikali hii yetu sote tunawajibika kumsaidia rais wetu kwa lengo la kujenga Zanzibar yetu, hakuna mwingine.
Na hapa leo tunaongea mbele ya mtumishi namba moja kwa Zanzibar ambaye ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, na sisi na wenzangu hawa tunawasaidieni nyinyi viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na wewe ambaye ni Rais wa Zanzibar, katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zinazostahili. Kwa hiyo rai yangu kwa wenzangu ni kwamba tuhakikishe kwamba Watanzania hawa wanaridhika na kile ambacho wanapaswa kukipata kama kutoka kwetu sisi watumishi wa umma.
Naam, ni taarifa ya Ikulu Zanzibar kama ilivyosomwa hapa na Rashid Salim. Asante sana Rashid Salim. Hapa jijini Dar es Salaam, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa maana WCF umekabidhi vifaa tiba kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala ya Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo hufanyika kila mwaka kwa lengo la kutambua mchango wa watumishi wa umma katika maendeleo ya bara la Afrika.
Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi msaada huo, mkuu wa kitengo cha uhusiano WCF Bilaura Kunenge amesema licha ya kutambua mchango wa watumishi wa umma katika kuhudumia wananchi, mfuko unaamini utasaidia kuongeza ufanisi wa kiutendaji na kuleta tija katika hospitali na sekta ya afya kwa ujumla.
Tumekuja kuwashika mkono kwa kuwaletea baadhi ya vifaa tiba ambavyo tunajua vitaboresha au vitawaletea wepesi katika utendaji wao wa kila siku. Tunajua kwamba wanatoa huduma nzuri, lakini kwa kuwashika mkono, kuongezea hivi vifaa tiba, basi watatoa kwa ubora zaidi, na matokeo yake ni wanaohudumiwa kwa maana ya wananchi vile vile.
Kwa upande wake, katibu wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Lydia Nzema ameshukuru WCF kwa msaada huo na kueleza kuwa licha ya majukumu yake ya kimsingi ya kulipa faida kwa watu wanaoumia, kuugua na kufariki wakiwa kwenye ajira kwa mujibu wa mikataba, wameangalia jamii yenye uhitaji, huku baadhi ya watumishi wakitoa wito kwa sekta hiyo.
Kama hospitali, kwanza ukishaona ni hospitali ya umma kama mwakilishi alivyosema, na ina maana tunahudumia umma ambao ni mkubwa, yani jamii yote iliyoko katika mazingira hapa inahudumiwa na hospitali hii. Kwa hiyo wingi wa watu wanaotumia huduma katika hospitali yetu, facility hii, na huduma tunazozitoa ni nyingi, kwa vifaa hivi vimekuja kwa kweli kurahisisha.
Nao baadhi ya maafisa kutoka kanda mbalimbali wakaeleza namna walivyofanikisha maadhimisho ya mwaka huu.
Katika ofisi yetu ya kanda ya Ziwa ya WCF tuliweza kuazimisha wiki hii kwa kuboresha huduma kwa kuweza kuwahudumia waajiri pamoja na watumishi wengine wote ambao walikuwa wakihitaji huduma katika ofisi yetu.
Sisi kama WCF tunashukuru kuweza kutoa huduma kwa wafanyakazi wote ambao wanachangia katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, pamoja na kuhudumia watu wote wanaopata majanga pindi wanapopata ajali, kuugua au kufariki kutokana na kazi.
Juma Mohamed, Channel 10.
Naam, asante Juma Mohamed. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa Samantha Power amesema mpango wa ushirikiano mpya wa Marekani na Tanzania ni kuimarisha mabadilishano ya kibiashara, kuwaongeza nguvu ya uzalishaji vijana pamoja na kushirikisha zaidi sekta binafsi katika kuusukuma uchumi.
Moving from aid to trade, investing in young people in the here and now who are going to build that inclusive economy, and looking always to see how we can turn our investments into something much more substantial by bringing in the private sector and other investors.
Kuondokana na mpango wa utegemezi na kuwa wabia wa kibiashara, kuwekeza zaidi kwa vijana kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi na kuona namna bora ya kuihusisha sekta binafsi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji.
Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID alipofanya mkutano na waandishi wa habari wa kuhitimisha ziara yake hapa nchini, ambapo kuhusu kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi, amesema Tanzania na Marekani zimeanza utekelezaji wa mpango wa kupata masoko ya uhakika ya bidhaa za kilimo baada ya mpango wa awali wa kuzalisha kwa wingi kupata mafanikio.
Does as part of the partnership, mentorship, training, is we offer support in helping particularly small farmers market their goods.
Tunachokifanya ni kuwashika mkono wale wote wanaofanya kilimo, hasa wakulima wadogo wadogo, tukihakikisha wanapata ujuzi stahiki wa hali na matakwa ya soko, ikibidi kuwapa mafunzo maalum ya kukifanya kilimo chao kuwa cha kibiashara.
We link them to agribusinesses that themselves may already have established export connections. And we often
Katika hatua nyingine, amesifu mageuzi makubwa yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye nyanja mbalimbali ambazo amesema zimefungua zaidi milango ya ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani na kwamba utakuwa zaidi.
think that President Samia's commitment to democratic reforms and open engagement has made it possible to expand development cooperation.
Ahadi ya Rais Samia na utekelezaji wake pamoja na mageuzi ya uongozi aliyoyafanya ndiyo sababu ya kuimarika kwa ushirikiano huu wa kimaendeleo, na ndiyo imeimarisha kazi yangu mimi na kazi ya Balozi Michael Battle na kazi ya Waziri wa Mambo ya Nje Antony Blinken pamoja na kazi ya Rais Joe Biden ya kuihamasisha sekta binafsi kuwekeza Tanzania.
And certainly it has made my task and Ambassador Battle and Secretary Blinken, Vice President Harris, and President Biden's task of encouraging the private sector to look hard at Tanzania as it considers where to make investments. That task has been made easier and will be made easier by additional governance reforms. This DOAG, so-called, this development agreement, represents
Nam, asante Tulo Mengele kwa taarifa hiyo. Mtu mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Juma Shabani, mkazi wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara, anahofiwa kupoteza maisha na wengine 7 kunusurika baada ya kuporomoka kwa kifusi katika machimbo ya madini ya ujenzi wakati akiwa kwenye shughuli ya uchimbaji na upondaji wa madini hayo maarufu kama kokoto.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya Hanang' Omari Memba anathibitisha kuwepo kwa juhudi za uokoaji ya mtu huyo ambaye alikuwa akifanya shughuli zake za uchimbaji na upondaji wa madini haya ya ujenzi maarufu kama kokoto kwenye machimbo haya ya Homba yaliyopo eneo la Katesh wilaya ya Hanang'.
Kuna gema lilidondoka kutoka juu. Kwa hiyo tunategemea kwamba gema hilo lilimfunika sehemu ya chini alikokuwa anafanyia kazi. Of course ukosefu wa vifaa hivyo, hata kama tungekuwa navyo, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kutumia vifaa vya kisasa kufanya kazi katika eneo hili ambalo lina hatari kubwa si sahihi sana. Kwa hiyo tunalazimika kutumia hii nguvu kazi ya kawaida ya watu.
Na tumewapa wananchi tahadhari. Tumewapa wananchi tahadhari. Labda hatua ambayo hatujaichukua ni kuwazuia na kuwatoa, lakini tahadhari tulisema waingie maeneo ambayo yako salama.
Juhudi za uokozi zinaendelea hapa katika mgodi huu wa Homba uliopo eneo la Katesh wilayani Hanang'. Ingawa changamoto kubwa ni vifaa duni vinavyotumika katika uokozi. Baadhi ya mashuhuda waliokuwepo wakati tukio linatokea wanaeleza hali ilivyokuwa.
Tulikuwa pamoja, tulikuwa tuko karibu, lakini tulikuwa hata hizo vyombo tunavyotumia kung'oa mawe tulikuwa tunashirikiana pale.
Tukio lilipokuwa linatokea jana ni kwamba alikuwa na mama mzazi, alikuwa anamsaidia kutoa kwanza mawe nje, maana akichimba anatoa kwanza nje ndio yagonga. Kwa hiyo wakati ameyatoa nje, Akawa amemaliza mama akawa ametoka nje kwa ajili ya kuyagonga.
Nilikuwa nang'oa pale chini huku, nikaambiwa na mwenye mtu wangu wa mgodi, embu washtue watu watoke kule. Nikakimbia nikamwambia, jamani, tokeni huko kidogo, ngema ikaanguka.
Kutoka hapa eneo la Homba ulipo mgodi huu ambao uko katika eneo la Kate wilayani Hanang mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel.
Asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo. Serikali imeonya kuwa haitomvumilia mhandisi, afisa elimu au yeyote atakayekwamisha utekelezaji wa ujenzi wa shule mpya za sekondari za bweni za wasichana ambazo zinajengwa kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari awamu ya kwanza na awamu ya pili, ambao ni matokeo ya dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya elimu hapa nchini. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Deogratias Ndejembi ametoa onyo hilo mkoani Tabora wakati wa kikao chake na wakuu wa idara za elimu kilicholenga kuhimiza uwajibikaji na usimamizi wa mradi huo unaotekelezwa kwenye halmashauri 26 ikiwa ni halmashauri moja katika kila mkoa. Agizo la Naibu Waziri Ndejembi linafuatia taarifa ya Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayesimamia sekta ya elimu Dr. Charles Msonde kuonyesha kuwa Mheshimiwa Rais amekwisha toa fedha za ujenzi kwa shule hizo 26 katika halmashauri hizo 26, ambapo awali alianza na halmashauri 10 na kumalizia halmashauri 16, ambapo kila halmashauri imepata shilingi bilioni 4.1 ikijumuisha awamu ya kwanza na ya pili pamoja na nyongeza ya shilingi milioni 100 kufuatia kuongezeka kwa gharama za ujenzi.
Hatutomvumilia awe injinia, awe afisa elimu yoyote atayecheza na mradi huu, kwa sababu anacheza na fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio uhalisia, na ni fedha nyingi. Na kwenye hili sitarajii kusikia RIO na DO wanavutana, RIO na katibu tawala wa mkoa wanavutana. Lakini vile vile tuwape kazi hizi watu wenye uwezo.
Tatu ambazo wanapewa kwa awamu ya kwanza, watajenga jengo la utawala, watajenga madarasa 12, watajenga maabara 4, watajenga vyoo 16, chumba cha jenereta, bwalo moja, nyumba 2 za walimu, mabweni, chumba cha wagonjwa, mitaro ya maji, vichomea taka, uzio, matenki ya maji ardhini pamoja na matenki ya plastiki.
Naam, ni Naibu Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Dr. Charles Msonda akikamilisha basi safu ya wazungumzaji katika kikao kazi hicho huko mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ukaguzi na ukarabati wa soko la Kariakoo lililopata janga la moto ambalo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 95, lakini pia ujenzi wa soko la ghorofa 6 na kuwataka wafanya biashara kujipanga ifikapo Oktoba mwaka huu kuanza biashara itakayofanyika kwa saa 24.
Mmemwelewa Chalamila anataka nini? Chalamila siasa kidogo, ukweli mwingi, ukinichukia potelea mbali.
Akizungumza na wafanyabiashara, Chalamila amesema kumekuwepo na tetesi ya baadhi ya wafanyabiashara kuleta chokochoko wakati soko hilo linaelekea kukamilika, na kuonya kuwa kitakachofanyika ni kuwepo kwa mkataba kwa kila mfanyabiashara ili kuondoa madalali na matapeli ambao wana nia ya kuwanyonya wafanyabiashara wenzao.
Naomba niwaeleze, hatutaurudia tena wakati huu. Jengo hili limejengwa kisasa sana hapa. Ukianza kuruhusu mara vigoli vimezunguka nje, mara sijui vitu gani vimezunguka hapa, litaungua tena, alafu bilioni 28 zitakuwa ni hasara. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana ambalo naomba wote mjue kwamba hakuna kiumbe atakayeruhusiwa hapa bila kusaini mkataba. Na yoyote ambaye anaweza kuwa na nguvu ya kutaka kuleta chokochoko ajaribu, na tutajibizana hapo hapo. Kariakoo hoye!
Chalamila pia akagusia mpango wa usafirishaji wa mwendokasi saa 24 utakaoenda sambamba na ufanyaji biashara saa 24 utakaoanza Oktoba mwaka huu, huku mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya wafanyabiashara iliyoteuliwa na Waziri Mkuu akielezea kumalizika kwa kukusanya maoni kwa wafanyabiashara hao.
Nimeambiwa pia kwamba kuna malalamiko makubwa kuhusu mwendokasi zetu. Nimeshapanga kukutana na mtendaji mkuu wa mwendokasi, na zenyewe nataka nimuulize mtendaji wangu mkuu wa mwendokasi kwamba kwa nini mwendokasi hazifanyi kazi masaa 24. Kwa hiyo na zenyewe tutaunganisha kwenye mnyororo huo huo kwa mabasi haya nayo kufanya kazi masaa 24. Hiyo ndiyo Dar es Salaam ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tulimaliza kupeleka ripoti yetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi, na mambo yetu mengi sana yalichukuliwa na mengi sana yamepokelewa, yalichakatwa na kaingia. Kikubwa naomba Watanzania wasubiri hotuba ya bajeti, wasubiri waziri wa fedha atakapotoa hotuba yake, mtapata mrejesho sahihi pale. Na imani kubwa sana serikali yetu usikivu sana, imetusikia na mambo yanaenda vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Pamoja na elimu ya usalama barabarani inayotolewa na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wadau wengine, uelewa katika matumizi ya vivuko vya watembea kwa miguu bado ni mdogo kwa walio wengi, hususani kwenye maeneo ya taa za kuongozea magari, lakini vile vile kwenye punda milia. Mwandishi wetu Saidi Makala amezungukia barabara kadhaa za Dar es Salaam na kushuhudia hali hiyo ambayo ipo kwa waendesha bodaboda kama anavyoarifu hapa katika taarifa yetu.
Wakati jeshi la polisi usalama barabarani likiendelea kusisitiza sheria kufuatwa, sheria za barabarani, hususan kufuata alama hizi za barabarani, yani tukizungumzia zebra. Tunazungumza na baadhi ya watembea kwa miguu. Je, wao wana elimu gani kuhusiana na kuvuka katika vivuko hivi ambao wamewekewa alama? Je, elimu imetolewa ya kutosha kuhakikisha na wao wana elimu toshelezi ili wanapovuka wasiweze kusababisha ajali zozote? Nimezungumza na baadhi ya watembea kwa miguu, nao wana haya ya kusema.
Formula nzima ya mataa inapokuwa inaangaza taa ya kijani, mtu anaotembea kwa kutumia miguu yake inabidi akae atulie mpaka taa zitakapomruhusu. Sasa inapokuwa imeangaza taa nyekundu, ina maana gari zitakiwa zisimame, mtembea kwa miguu ndio apite, kwa jinsi ninavyojua mimi. Hizo sheria hazifuatwi na watembea kwa miguu, lakini sio tu watembea kwa miguu, hata wenye magari wenyewe nao hawafuati sheria.
Sheria ya kutembea kwa miguu manake sisi raia hatufati, na tumeshajisahau kwamba sheria hii kwamba ipo imeshakufa, lakini kumbe sheria inafanya kazi. Unakuta taa inakwambia kwamba usivuke, lakini wewe unafanyaje? Unavuka, unasema mimi nina haraka. No. Kwa hiyo sheria hazifuatwi, raia wenyewe ndio wanavunja hizi sheria.
Nini rai yako?
Rai yangu mimi kwamba sawa, raia wafuate sheria.
Sheria zinafuatwa kwa baadhi ya watu na baadhi ya madereva. Mimi nafikiri wangekuwa na subira tu, wasubirie mpaka pale nani itakavyotokea ile ruksa yao kwa kwenda miguu itakavyotokea, kwamba ruhusu, naruhusiwa kupita, naruhusiwa kupita.
Hayo ndio maoni ya baadhi ya wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan wale watembea kwa miguu, ambapo wamesema kwamba sheria za usalama barabarani kwa baadhi yao bado hawafuati, hasa pale magari yanapokuwa yanaruhusiwa, bado wengine wanakuwa wanapita katika eneo ambalo hawaruhusiwi. Kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu naitwa Saidi Makala, Channel 10.
Asante Saidi kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Mbuyuni wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameishukuru serikali kwa kurejesha zaidi ya ekari 30 za ardhi kutoka katika hifadhi ya Mpanga Kipengere baada ya kuweka mipaka mipya ili waweze kufanya shughuli za kiuchumi bila kuingia hifadhini.
Wananchi wametoa shukrani hizo wakati kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mbarali pamoja na askari wa mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori TAWA wakizindua ujenzi wa mipaka ya hifadhi baina ya kijiji cha Mbuyuni na Mpanga Kipengere.
Hasa ya shughuli za kila siku za kibinadamu zilikuwa zinatubana, kwa sababu ukiangalia upande wa chini tumeegamana na mashamba na upande wa juu ndio ilikuwa makazi ya watu, na nyuma yetu kwenye kaya zetu ndiko ambako mpaka ulikuwa umepita wa zamani. Kwa hiyo saizi kuongezeka kwa mpaka, wananchi tumefurahi sana.
Shukuru kwa kutuongezea mpaka, maana mara ya kwanza hata mbuzi ikitoroka nyumbani kwa tunashindwa hata kuja kuifuatilia, tukiogopa kuathirika na viboko pamoja na faini kubwa ambazo kuanzia 200,000 na kuendelea.
Sasa tunamshukuru ndugu Mheshimiwa Rais.
Ukiona beacon ile pale namba 71 ndio beacon ya mpaka wa kijiji iko pale. Kwa hiyo mpaka ule ulihamishwa kutoka kule kurudi hapa. Huu ndio mpaka mpya kwa mpaka Kipengere.
Mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Dennis Mwila mara baada ya kuzindua ujenzi wa uwekaji wa mipaka kati ya hifadhi na kijiji cha Mbuyuni ameanza kutoa elimu kwa baadhi ya wananchi.
Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri mmeona kutoka pale jiwe liko hapa, kwa hiyo limeingia ndani na jambo hilo litaendelea. Tunaenda sasa hivi Mabadaga, wapi kwingine kuna Lugelele na Msesule. Kwa hiyo ndio kazi tunayofanya. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza kwa nyinyi kuja kuona, lakini walinzi wa kwanza wa hii hifadhi ni nyinyi.
Ekari 4200 zimemegwa kutoka ndani ya hifadhi ambazo sasa zinakwenda kuachwa kwenye maeneo ya vijiji. Na sehemu ya ardhi hiyo au ardhi iliyomegwa, kwa maelekezo ya serikali ni kwamba serikali itakwenda kuipanga upya na kuvigawia vile vijiji kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Uwepo wa hii hifadhi unachangia kwa kiasi kikubwa pia maji yanayotumika kwenye bonde lote la Mbarali, Usangu na maeneo haya ya Mbuyuni, lakini pia vile vile uwepo wa hifadhi hii unachangia maji ambayo yanatumika kwenye skimu ya Igo.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Mbarali, Epimax Apolinari, Channel.
Asante Epi Marcus kwa taarifa hiyo. Kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi imeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Nachingwea, ikiwemo maboresho makubwa yaliyofanywa katika hospitali ya wilaya hiyo.
Akizungumza kwenye ziara hiyo ya kamati ya utekelezaji ya UVCCM mkoa wa Lindi yenye lengo la kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi, Twaiba Hassan Mpako, amesema amefanya ziara hiyo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kwamba miradi yote waliotembelea ipo katika hatua nzuri ya utekelezaji, jambo linaloleta matumaini makubwa katika matumizi sahihi ya fedha za miradi hiyo.
Jana tulikuwa Liwale, lakini leo tupo Nachingwea. Tunapita kuangalia miradi ya serikali, lakini pia tunapita kuangalia uhai wa chama na jumuiya. Tumepita kuona miradi mingi ya serikali ikiwemo sekta ya afya na elimu. Tumeona jinsi Mama Samia anavyoweza kufanya kazi kubwa, amewekeza fedha nyingi sana kwenye hii miradi kwa ajili ya wananchi wake.
Kuna majengo ya zamani yameboreshwa, lakini pia kuna majengo mapya 4 yamejengwa kwa kiwango kizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hela nyingi katika wilaya hii na kufanya mambo yanayoweza kuonekana. Hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Godfrey Constantino ni katibu wa afya hospitali ya wilaya Nachingwea, amesema ndani ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan hospitali hiyo imepokea zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya maboresho ya hospitali hiyo.
Tulipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa ICU ya kisasa ambayo tumeshaikamilisha, na baada ya kuikamilisha tunamshukuru pia alituletea vifaa ambavyo tayari vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 380.
Na hata hivyo zahanati zetu ni nzuri sana, ameziboresha vizuri. Changamoto ilikuwa ni nzito sana kwa kutoka tunakotokea mpaka kufika, mwingine anazalia njiani, lakini sasa hivi hatua kama hizo zimepungua. Tunashukuru kwa hilo.
Na mwaka huu tumezidi kumpongeza sababu ufuta umeenda mbele. Hatujawahi kupata ufuta sisi bei ya shilingi 3700 mpaka 4000 hatujawahi kupata. Kwa hiyo maana tunampongeza Mama Samia, yani aendelee na mpaka mbaazi zidi kupanda bei.
Kutoka Lindi, Abdalla Nanda, Channel 10.
Asante Abdalla Nanda kwa taarifa hiyo. Watafiti wa kisayansi nchini kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Ibadan cha Nigeria wamebaini kuwa upo uwezekano mkubwa wa madaktari kuweza kutoa tiba na ushauri kwa njia ya mawasiliano ya simu kwa wagonjwa bila kuonana na madaktari na wagonjwa hao.
Akibainisha hayo, mtafiti wa mawasiliano na mashauriano kati ya madaktari na wagonjwa wenye maradhi ya muda mrefu ikiwemo pumu, kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo, Profesa Senga Pemba amesema utafiti huo umelenga kutoa huduma bora na kwa wakati, ikizingatiwa ongezeko la matumizi ya simu kwa Watanzania, ambapo watoa huduma za afya katika vituo 16 walipatiwa mafunzo hayo, huku wagonjwa 2338 wakipatiwa huduma za ana kwa ana na wagonjwa 349 wakipatiwa ushauri na tiba kwa njia za simu.
Kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kuthibitisha kwamba ukimfundisha daktari jinsi ya kushauriana na mgonjwa, hasa wagonjwa wenye maradhi ya muda mrefu, akimpa matibabu au kumwandikia vipimo,
Matibabu hayo ni salama kabisa na pia yanaaminika vizuri tu na mgonjwa ambaye anahudumiwa.
Naye aliwahi kuwa mganga mkuu wa serikali kwa mwaka 1997 mpaka 2006, Dr. Gabriel Leonard amesema ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa na uwiano sawa na magonjwa ya kuambukiza, hivyo ametoa rai kwa serikali juu ya uwepo wa chombo huru cha kuchambua tafiti za wanasayansi ili nchi iweze kutengeneza sera kupitia tafiti za wasomi.
Na magonjwa haya yasiyokuwa ya kuambukiza, kwanza yalikuwa mjini, sasa yamesha kwenda kijijini kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo lazima tutayarishe jumuiya yetu kupambana na magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza.
Haina haja tena ya mgonjwa ambaye ana tatizo linalojulikana kwa daktari wake, aidha ni presha au kisukari, kutoka zaidi ya kilomita 30 kwenda kumfata daktari ili amuone kwa kipindi cha dakika 2 mpaka 30.
Na moja kati ya vitu ambavyo Shirika la Afya Duniani wamesisitiza sana ni matumizi ya mawasiliano ya mbali, yani kwa kutumia aidha simu ya mkononi katika mambo yanayowezekana.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Wazazi nchini wameshauriwa kuwapa watoto fursa ya kujiunga na vikundi vya chipukizi ili waweze kujifunza uzalendo na tabia njema wangali wadogo, hatua itakayowezesha kuishi kwa maadili mema na utayari wa kulilenga taifa kwa ustawi wa baadaye. Wakizungumza katika ufunguzi wa kongamano la chipukizi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chipukizi Taifa Yusuf Kashmir na katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam Michael Msuya wamesema chipukizi ni sehemu salama kwa malezi ya watoto na kwamba wazazi hawapaswi kuwa na mashaka kuhusu mwenendo wa vijana wao.
Kwamba Chipukizi ni wapo sehemu salama na tumewafungua ili kongamano hili la mafunzo ili kuwahamasisha chipukizi kwamba kuwa viongozi wa baadaye na wanachama wazuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dhamira kubwa ni kuendelea kutoa elimu kuhusiana na masuala ya maadili, mmomonyoko wa maadili, masuala ya kupinga ukatili wa aina zote ambazo unatokea kwa watoto, ukatili wa kiakili, ukatili wa kijinsia na ukatili ule wa kimwili ambao watoto wanakuwa wanapigwa maeneo mbalimbali. Tunachokifanya ni kuwajengea uwezo watoto waweze kutoa taarifa.
Nikiri na niseme wazi, tunatambua kazi nzito na nzuri anayoifanya mama huyu. Kwa dhati ya moyo wangu tunakushukuru sana mama.
Naam, ni mkutano huo wa chipukizi uliofanyika hapa Dar es Salaam. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam imewataka wananchi wanaoishi na kufanya kazi karibu na fukwe za bahari kudhibiti utupaji wa taka za plastiki na chupa kwenye fukwe hizo ili kuepusha madhara kwa viumbe wa baharini. Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Kunduchi Miko Urio ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kinondoni katika zoezi la usafi kwenye ufukwe wa soko kongwe la samaki la Kunduchi.
Ni fursa kwa wananchi, kwa sababu fursa hizi chupa zinakwenda kutumika tena, zinaenda kuondoa uharibifu wa mazingira katika bahari yetu, kwa maana ya mazalia. Tukiziacha hizi chupa na vitu vingine vikienda katika bahari yetu, basi tunakwenda kuua mazalia ya samaki. Kwa hiyo hata hii biashara ya samaki wanaoifanya, kama kutakuwa hakuna usimamizi mzuri wa mazingira, vizazi vya kesho na kesho kutwa vitakosa rasilimali hii Mwenyezi Mungu aliyotupatia bure.
Sasa hii Kunduchi, hiki kijiji kwanza ni cha muda mrefu, cha ukumbusho, cha kihistoria, na ni kijiji ambacho kina watu wengi kutokana na nature yake ya biashara. Ni biashara ya uvuvi, ipo kila siku. Kwa hiyo tunachofanya, tumekuja kushirikiana na wananchi wa Kunduchi ambao kusema kweli wanajitahidi sana kuhakikisha wanafanya usafi, na tumekuja kuadhimisha usafi ni kila siku. Tumekuja kuadhimisha, unaangalia wamejitokeza kwa wingi sana. Wengi walikuwa wametoka kuvua, wengi walikuwa wamekuja kununua samaki, lakini wameshirikiana na sisi na baadaye biashara imeweza kuendelea.
Kweli tunashukuru sana kwa wafanyabiashara Wa hapa Kunduchi, wametoa ushirikiano mzuri sana. Tunashukuru pia manispaa ya Kinondoni ambayo pia imetupa ushirikiano sisi wa machinga. Wamekuwa pamoja na sisi tangu saa 12 alfajiri, walikuwa pamoja nasi hapa. Pia tunashukuru kwa vifaa, pia tunashukuru kwa gari, zoezi limeenda vizuri kabisa.
Naam, na kwingineko kimataifa tunaelezwa kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi amejitokeza kwa mara ya kwanza na kuwalaumu wapiganaji wa kundi binafsi la Urusi kwa maana Wagner kwa uasi dhidi ya majeshi ya serikali yanayopambana na Ukraine. Awali waziri wa ulinzi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi ya serikali ya Urusi Valery Gerasimovich walikuwa na mvutano mkali na kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin ambaye wameanza kuwaondoa wapiganaji wake huko nchini Ukraine. Katika siku za hivi karibuni, Yevgeny amejitokeza na kusema uendeshaji wa vita nchini Ukraine hauendi kwa mpangilio, na hivyo amesema anaviondoa vikosi vyake na kwamba tayari vimefika katika viunga vya mji mkuu wa Moscow. Hatua hiyo imemchukiza Rais Putin ambaye sasa amesema kitendo hicho ni uasi dhidi ya operesheni kuu inayoendelea na hivyo atachukua hatua dhidi ya watekelezaji wote wa uasi huo. Kwingineko nchini Sierra Leone, wananchi wameendelea kupiga kura licha ya wasiwasi wa kutokea machafuko ambayo yalishuhudiwa wakati wa kampeni za uchaguzi wa urais wa bunge na madiwani hivi karibuni. Wafuasi wa vyama vinavyokinzana nchini humo wamekuwa wakilaumiana kutokana na vurugu zilizokuwa zikijitokeza, huku wengine wakilitupia lawama jeshi la polisi kwa kuegemea upande wa serikali, jambo ambalo hata hivyo uongozi wa polisi nchini humo umekanusha. Uchaguzi huo unafanyika wakati nchi hiyo ikikaririwa kuwa na hali ya chini ya wastani ya kiuchumi, gharama kubwa za maisha pamoja na mgawanyiko.
Ni fursa kwa wananchi, kwa sababu fursa.
Katika uchaguzi huo, Rais Julius Maada Bio wa chama cha SLPP anatetea kiti chake dhidi ya waziri wa mambo ya nje wa zamani wa nchi hiyo Samura Kamara kutoka chama cha APC. Mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa maana ya habari za kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo. Tito Makombe alituletea habari hizi kwa lugha ya alama. Tafadhali endelea kutazama Channel 10.